Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Hongereni sana wananchi wote ambao mko hapa. Maana naamini sio watu wa hapa tu. Naona nikiona watu wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi sana kwa kuwepo hapa. Ya, sitasema mengi kwa sababu ratiba inaendelea. Ni kutambulishwa tu. Kwa hiyo mimi ni Dr. Prince Katega wa pili, ni mwana wa ufalme wa himaya ya Kiamtwara Bukoba mkoani Kagera, na ni mwenyekiti wa muungano wa machifu, lakini sisi tunasema wafalme wa Afrika, ambapo mgeni rasmi mwenyekiti. Kwa hiyo tumefanya kazi hii kwa miaka 5 sasa, tunaona mafanikio. Ndio maana wanatualika ili tulete muungano kwa matendo, sio kwa maneno. Sasa kwa sababu ni kujitambulisha, na wakati muda sina uhakika kiongozi Moses atakaa muda gani, na jambo tu kwa ujumbe kwake. Tumeona tunao waganga hapa ambao wamepitishwa na yuko huyo ambaye ni kiongozi wa kitaifa, umemuona hapo nyuma. Hawa wana msaada mkubwa kwa jeshi la polisi. Naomba ujumbe huu kwenye vikao vyenu muhakikishe mnapopea ripoti ya tamasha hili ifikie Paramount Queen Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mtafute namna. Unajua yeye ameshaanzisha na yeye ndio malkia mkuu. Sasa hawezi kuja tena kuambia cha kufanya. Kaeni mpange, tunawatumiaje hawa? Mimi ni PhD yangu ni ya African World History. Tumefuatilia, je, kabla mapolisi hawajaanza ilikuwaje? Kulikuwa mna upolisi na Afrika tumeishi hapa miaka karibu milioni 4 sasa. Kulikuwa hamna neno polisi. Watu walikuwa wanafanya neno tuliite self policing. Yaani watu wanajipolisi wenyewe. Lakini viongozi wakuu ni wale viongozi wa mila. Mtu akiwa mtukutu akamuonya haiwezekani, anapeleka kwenye himaya ya mfalme, hatiwi jela. Kwa hiyo unakuta tunatumia hela nyingi kuweka watu lock up, mpaka na huko jela. Kwa asilimia kubwa wafungwa wanarudi wakiwa ni wahalifu wabobezi. Kwa hiyo lifanyie kazi kabisa, msaidie Paramount Queen wetu Hangaya Dr. Samia. Na wewe utakuwa kiongozi hapa, mseme kwamba watu wote wanaofanya hapa wataombewa waongeze vyeo. Imagine wewe ndio unaleta kwa mara ya kwanza tu mezani, watasema wow. Wahalifu walikuwa wanajulikana. Ukitokea uhalifu wanakwenda kwa chifu, jamani, mambo vipi? Anamwambia yuko mganga maalum hapa, mshauri. Wanatoa taarifa, jamani, kuna jambo limetokea, tunawapa siku 7, aliyetenda ajitokeze. Asipojitokeza, walikuwa wanajitokeza. Wasipojitokeza, sisi kwetu Wahaya kuna mtu anaitwa, kuna mchwezi kama malaika wa Mungu anayeongoza radi, anaitwa Kayura Nkuba. Sema Kayura Nkuba.
Kayura Nkuba.
Sijui na Waha Nkuba ni hivyo hivyo radi.
Umuvulati.
Radi inampiga mmoja tu. Hata mkiwa kwenye sherehe. Kwa hiyo hawafanyi uhalifu. Wale walikuwa ni watundu sana mmoja mmoja. Kwa hiyo tulikuwa hatuna wahalifu wengi. Sasa tumieni fursa, madamu wewe umekuwa mgeni pia hapa mheshimiwa, na umeshuhudia machifu wengi katika wilaya yako, mkoa wako, lipeleke kitaifa, tutapunguza uhalifu. Kwa hivyo huo ujumbe ufikie, umekufikia najua, naomba ufikishe huko. Na najua tutawasiliana, lakini kupitia kwa mtu wetu hapa tutaleta taarifa.
Asante sana.
Kwa sababu rais na okay, jambo moja tu niseme, Kigoma naona kuna jambo tofauti kubwa lenye baraka ambayo nimetafakari kwa sasa, nilikuwa sijaanza kuiwaza kwamba Mwami Ntare ambaye umemtaja hapo Teresa, mwaka 62 ndiye aliteuliwa kuwa Paramount Queen wa taifa, sio kwamba alikuwa ni wa.
Ndio, na ngoma ilipigwa pale Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo alichaguliwa na machifu na makings wote na maqueen wa Tanzania achukue nafasi baada ya Mareale.
Asante,
Sasa Paramount Queen wa pili wa Tanzania ndiye amekuwa rais. Kwa hivyo Kigoma kuna jambo, na ni mwanamke yule akawa mkuu.
asante sana,
Kwa hivyo tutapewa nafasi kuongea mafundisho, lakini niona hilo nisiache kulisema. Kwa hivyo bado nawapongezeni, hongereni sana. Tuendelee kuwepo. Kuna mambo tumeleta kufundisha. Jana nilisema kama umehudhuria siku zote ukamaliza, waweza kuondoka hapa na ujuzi kama wa saizi ya diploma, kwa sababu tunayo mengi, kama hamtakimbia mapema.
asante sana, asante sana.
Asanteni sana.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.